Kwa sababu ameshindwa kuwalea, ameshindwa kuwalisha, ameshindwa kuwapa mahitaji. Hiyo hujasaidia, hujasaidia. Kwa hiyo hata mtoto unaposema umpige fimbo, isiwe kwamba ni desturi. Zungumza na mwanao, mwambie hili jambo linahitaji adhabu, na leo mwanangu, kwa upendo, mpige kwa upendo. Usiwe kama mama mmoja alikuja amepamba moto na sema, huyu mtoto mimi nimeona lazima nije naye mwenyewe shuleni, nimpige mwenyewe mbele zenu walimu. Akapewa fimbo, alafu fimbo anainyosha kwa nguvu, alafu akiishusha anashusha taratibu. Hapana, fimbo ya kumpiga mtoto lazima iwe laini, isiwe ngumu, usije ukamuumiza mishipa, na usimpige kana kwamba humpendi. Mpige katika pendo la kimungu, na isiwe ni siku zote, kila siku, kila mara. Muonyeshe kosa kama kuna ulazima, mwadhibu kwa fimbo. Lakini wazazi wa sasa hivi tunafanya makosa makubwa sana. Naingia nyumba hata za watoto wangu, naingia nyumba za watoto wangu, nashangaa, unakuta mtoto anaweza kang'ang'ania simu ya baba yake, na baba anasema mwache mtoto, alafu ile simu la bei kubwa naliangusha chini. Kesho anakwenda kununua tena simu ya milioni 1 na kitu. Si unajiuliza haya ni malezi gani? Naingia nyumba za watu, unashangaa kuona mtoto, kuna wageni wanataka wasikilize taarifa ya habari, au mtoto ananyang'anya ile remote, anaweka katuni, na mzazi anasema napenda katuni, wakati mimi mgeni nataka niangalie taarifa ya habari. Mimi nasema malezi ni ya kipuuzi. Mtoto mfundishe wakati wa kuangalia katuni, mfundishe anayostahili kwa wakati unaostahili, sio kwamba eti tunamwacha afanye atakayo. Na hapa naomba niseme, Biblia inasema utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Unajua, ukimwona nyani mzee amekwepa mishale kibao. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja maeneo fulani hapa hapa Dodoma mjini. Watu wakawa wanamwambia, lakini mwanao anafanya mambo yasiyo. Alafu yule mama anasema, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Basi watu wakamwacha, si hataki kusikia. Wazazi wengine hawataki kusikia mabaya ya watoto wao, kana kwamba watoto wao ni malaika. Mtu akikuletea habari za mwanao mbaya, mshukuru sana, alafu mwambie nakushukuru, nitafuatilia. Na utakapofuatilia ukakuta ni kweli, pia rudisha jibu kwamba ninakushukuru kile ulichokisema, hata mimi mwenyewe nimekithibitisha na nimechukua hatua hii. Sasa yule mama anaambiwa mwanaye ana tatizo, anasema mtoto wangu hawezi kufanya hivyo. Kwani mwanao umesikia ni malaika? Huyu ndiye tunayetaka kesho awe mzazi. Basi watu wakamwacha. Sasa siku moja yule mtoto wake alikwenda usiku kuiba, wakawakurupusha yule kijana, akakimbilia kwenye jengo moja ambalo halijaisha, wakamzingira. Alipozunguka ile nyumba wakamnasa yule kijana, mwenzake akakimbia, yeye wakamkamata, wakampiga, wakamuua, alafu wakamtupa barabarani. Sasa watu wanakwenda kazini asubuhi, mtu mmoja akamwangalia akasema, mbona mtoto kama ni wa fulani? Akaenda akamwambia mama fulani, mimi nimeona kuna jambazi mmoja ameuawa mahali fulani, lakini katika kuangalia nimeona kama ni mtoto wako. Yule mama naye dhani mwanae ni mtakatifu sana, akasema mtoto wangu hawezi kufanya hivyo. Akaendelea, akaenda kazini, wala sijali.
Alipofika kazini, mama mwingine akaja akamwambia, mama, unajua ni vizuri urudishe moyo nyuma. Mimi nimepita pale, nimeona kama ni mtoto wako aliyekufa pale. Anakwenda kuangalia, anasema Mungu wangu, mwanangu, mwanangu. Lakini alionywa mapema. Ndio hili ninalowaambia wazazi mnaoniangalia sasa, tunapofundishana mambo haya, tuwarudi watoto wetu kurudi kwenye njia, tuwarudi kwa kiboko, tuwazuie, tuwape tahadhari. Tusidhani watoto wetu ni malaika. Hata kama unamwona mtoto wako. Mimi siku moja mtoto wangu nikaambiwa miaka hiyo kuvaa suruali ilikuwa mtoto wa kike tunaona ni vibaya sana. Sasa mnisamehe, sio kwamba nawaambia leo msivae masuruali lakini hata hizo suruali mnazovaa hivi unavaa sawa sawa, nguo inakubana mpaka mtu anaona maungo yako yote. Sasa nikaambiwa mtoto wangu anavaa suruali, anaenda shule na nguo za shule, halafu anapotoka shule anavaa masuruali kupita kwenye maeneo yake. Nikaletewa habari. Yule aliyeniletea habari nilimpenda sana, nikamwambia bwana, ngoja nitafuatilia. Siku moja nikafuatilia, kwa bahati mbaya sana tukakutanisha macho, akaniona kwa mbali, akajua he, baba ameniona. Akakimbia kwenda nyumbani kubadili nguo. Nilipofika nyumbani nikamwambia nataka unionyeshe nguo uliyokuwa umevaa muda fulani. Anasema, nguo gani? Mimi nilikuwa nimekwenda na nguo za shule. Nikamwambia nasema unataka kuishi, nionyeshe nguo uliyokuwa umevaa. Akatoa ile nguo yake. Nikamuuliza, wewe ulikataa toka mwanzo kwamba wewe hufanyi vitu hivi? Enewe aliipata fresh ya shamba. Siku ya kesho yake alienda kutubu. Wakati mwingine kiboko kinasaidia. Biblia inasema utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Akaenda kutubu kwa mchungaji. Jambo la saba ni tuwasikizishe na hata ikibidi kuwakaririsha watoto wetu mithali na nahau na misemo ya wahenga yenye maana. Kwa mfano, hapa ni vizuri tujue kabisa kwamba tunachomwandaa mtoto kwacho au tunachomsemesha, tuchunge ndimi zetu, tuwe waangalifu ya tunayowaelekeza, tunayoyasema midomoni mwetu, kwa sababu unachokisema unakiumba. Unaposema unaweza kubariki au unaweza kulaani. Nilifundishwa kusema yanayopaswa. Na ndugu mtazamaji, hapa huwa napenda nishuhudie sana, kwa sababu unalolisema leo utalivuna kesho. Wakati mmoja mimi niliwaambia watu kanisani, nikasema nitajenga nyumba nzuri. Wakadhani natania. Nikaanza kuchukua hatua ya kujenga nyumba bila kuwa na kiwanja, kwa mdomo, maana jua ninaposema naumba. Na ikatokea baada ya muda si mrefu, nikanunua mchanga nikauweka nje ya nyumba ninayoishi ya kupanga. Baadaye nikapata hela nikafyatua matofali 300. Nikasimama nikasema namshukuru Mungu nimeanza kujenga wapendwa. Nikaendelea hivyo hivyo hivyo, matofali yakafika 1600. Nikapata mtu anatembeza kiwanja, nikakinunua, nikahamisha yale matofali. Nikasimama kanisani nikamwambia sasa ujenzi unaendelea, maana nimepata kiwanja kikubwa kizuri mjini Dodoma, sio nje ya mji, mjini Dodoma.
Zaidi ya square mita 1000. Nikaanza kujenga. Ikafika mahala nikasema, ninapojenga msingi lazima uwe msingi imara wa kufuta jamvi kama wenye nacho, maana mimi ni mtoto wa mfalme. Ndugu mtazamaji wa Hallel TV, ikaja ikawa hivyo. Ni vizuri tunaposema na watoto wetu tuseme yanayofaa, yenye kulingana na neno la Mungu pale tunajenga. Hiyo ndiyo hekima, na hekima haipatikani nje na neno la Mungu. Hupatikana kwa njia ya kuwa na uhusiano mzuri sahihi na Mungu. Jambo la nane, tuwafundishe watoto wetu kazi za mikono. Na hapa naomba niseme kwa herufi kubwa, hakuna kazi ya mtoto wa kike na kazi ya mtoto wa kiume. Watoto wote ndani ya nyumba zetu tuwafundishe sawa kufanya kazi zote. Nina mtoto wangu ambaye ni mchungaji tangu mwaka 2000 na tangu 1900 na samahani, 2004, tangu 2004 ni mchungaji, ameoa, ana familia. Yule mtoto wangu mchungaji akija nyumbani hawezi kukubali tumemaliza kula mama yake achukue vyombo mezani. Yeye atachukua vyombo na hata kuviosha. Namuuliza, kwa nini unafanya hivyo wakati kuna watoto wa kufanya? Anasema mimi ni mtoto kwako. Sasa mtoto siwezi kukua kwa wazazi wangu. Yaani muone mama atoa vyombo avipeleke jikoni wakati mimi nipo. Kwa nini? Tulimfundisha akiwa mtoto. Lakini nina mwingine ambaye ni kaka yake zaidi kwa kaka yangu. Anajua kutunza familia yake kwa sababu alijifunza hata kupika ugali nyumbani kwangu. Mtu mzima na cheo huko TRA, lakini anaweza kapikia watoto wake. Najua unaniangalia kwa giriba. Usiniangalie kwa giriba ndugu mtazamaji. Ni hivi, kazi zote ni zetu, awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike. Tuwafundishe kazi zote watoto wote. Tuache mfumo dume wa kwamba hii ni ya mwanamke, hii ni ya mwanaume. Hatutajenga familia nzuri. Hata mimi ninayekufundisha hapa sioni aibu kupeleka chombo jikoni na au ikibidi kukiosha ili nikinywe chai, kwa sababu ni haki na ni halali. Hakuna kazi ya mtoto wa kiume na kazi ya mtoto wa kike. Tuwape haki sawa, wote wafanye kazi bila ubaguzi ndani ya nyumba. Na hii itakusaidia wewe mtazamaji wangu, kwa sababu unakuja wakati ambapo msije mkashangaa kukuta kwamba iko siku ndani ya nyumba yako mke wako labda ni meneja maslahi na wewe ni meneja suluhu. Wote mmetoka kazini, mmechoka, nani afanye kazi? Lazima msaidiane. Hiki kitamsaidia mtoto wa kesho ambaye ndiye atakayekuwa mzazi wa kesho. Kitamsaidia sana kumudu maisha kwenye eneo atakalokuwemo. Lakini mwisho kabisa niseme na wewe mtazamaji wangu, familia zote zenye mazingira, naomba nirudie jambo hili, si familia zote zenye mazingira yenye maeneo ya kutengeneza bustani. Familia zetu hazilingani. Kuna wengine wanaishi chumba Nyumba ya kupanga haina mahali pa kulima. Kwa hata ninaposema kwamba tuwafundishe watoto kufanya kazi zote, ningetamani nyumba zenye maeneo ya kulima bustani, tuwafundishe watoto kulima bustani. Tusinunue mboga wakati tuna maeneo ya kulima bustani. Nimehamia nyumba yangu hivi karibuni. Jambo la kwanza tumekimbia kupanda migomba, maana ina nafasi. Tumepanda migomba, tumepanda miti ya matunda, limau, machungwa, maembe. Na kwenye gari hapa natembea na embe ili nikiona hali inakuwa ngumu na kula embe. Imetoka kwenye mti kwenye eneo la shamba ndani ya mji huu wa Dodoma. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawafundisha watoto vikasababisha familia kuwa katika uzuri wote. Kila mmoja aangalie anavyoweza kumshirikisha mwanaye kazi za nyumbani. Katika kufanya vile, tutapiga hatua ya maisha, na hawa watoto wetu tulio nao leo ambao ndio tunategemea wawe baba wawe mama wa kesho, tukiwaimarisha vizuri katika mwenendo bora uliojengwa kwenye misingi ya kimungu, tutakuwa na familia nzuri sana, tutakuwa na taifa lenye maendeleo, tutakuwa na taifa lenye uadilifu, tutakuwa na taifa lenye uzuri katika nyumba zao. Na leo niombe niishie hapa ili kwamba tupate nafasi pia ya kutafakari juu ya maisha ya kesho kwa ajili ya watoto wetu tulionao katika familia hizi. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akusaidie upate kuendelea na mwenendo bora uliojengwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Amina.